Katika kijiji cha Ruguru kilichoko wilaya ya Itilima na mkoa huu wa Simiyu, gari namba T 789 DKM aina ya Toyota Wish iliyokuwa ikiendeshwa na Selemani Masere, huyu ana miaka 26, ni dereva mkazi wa Maswa, ambayo ilikuwa ikitoka Maswa kuelekea Bariadi, iliacha njia na kupinduka na kusababisha vifo kwa abiria watatu papo hapo, na baadaye wengine wawili walifariki wakiwa wanapatiwa matibabu. Kati ya abiria hao ambao walifariki papo hapo, mmoja alikuwa ni mtoto wa kiume na watatu ni wanaume na mmoja ni wa kike. Kati ya hao wanne wanaume, mmoja alikuwa mtoto. Lakini pia kulipatikana majeruhi wengine watano ambao wote wamelazwa katika hospitali ya Somanda iliyoko mjini Bariadi. Majeruhi hao wametambuliwa kwa majina ya Zefali Mtemi, miaka 27, huyu ni Msukuma, ni muuguzi, ni daktari kutoka kituo cha afya cha Nyamalapa ambaye ameumia kichwani. Lakini pia Sami binti wa Burombi, huyu mwenye miaka 68, ni Msukuma, huyu mkazi wa Nguliati. Levocatus Mabura, huyu pia ni Msukuma mkazi wa Shinyanga, huyu ameumia mdomoni. Selemani Masere miaka 26, ambaye ndiye dereva aliyekuwa anaendesha gari hili, ambaye ameumia kichwani. Chanzo cha ajali ni mwendo kasi wa dereva ambaye alishindwa kucontrol gari baada ya kutaka kumkwepa mtembea kwa miguu aliyeingia ghafla barabarani. Hatimaye gari lilimshinda, likatoka nje ya barabara, likapinduka na kwenda kugonga nguzo. Impact ile ilipelekea watu watatu kufariki pale pale, wengine hao wawili kama nilivyowataja kufia hospitali wakiwa wanaendelea na matibabu, lakini pia majeruhi kwa hao tano ambao wanaendelea na matibabu. Kwa ujumla walioko hospitali wanaoendelea na matibabu hali zao zinaendelea vizuri. Baadhi walifika wakiwa wamepoteza fahamu, lakini sasa wamezinduka, tumepita tumewaona na.